Magari yameegeshwa tayari kwa safari ya kutafuta makao mapya. Nyoyo zimesononeka, makazi yameteketezwa na hasara isiyo kifani kukadiriwa. Hii ni baada ya mapigano ya hapo jana baina ya wafuasi wa mrengo wa Jubilee na NASA mtaani Kawangware. Katika eneo la Kongo, mtaji wa mamia ya maelfu ya pesa umeteketea kufuatia uvamizi wa jana jioni.
Kuna biashara tuseme karibu 50 hapa na familia kama 30 walikuwa wanaishi hapa.
Lakini sasa yote hayo yamesalia majivu. James Chege ni mume, baba wa watoto watatu na mfanyi biashara mahiri, ila sasa wameachwa bila chochote ila mavazi walionayo mwilini.
Venye nilifunga ndio walianza kubomoa, wakaruti kila kitu. Kuna watu wanaekanga viatu hapo, ni grocery na ilikuwa full stocked. Waliiba kila kitu, zile zingine hawakuweza kubeba, wakaharibu, wakamwaga kwa barabara.
Ni shambulizi ambalo wahasiriwa wanaamini lilichochewa kisiasa baada ya wao kushiriki uchaguzi wa siku ya Alhamis.
Tulivote juu night yetu. Sasa ndio nilisikia mtu mwingine akisema imebakia 1 hour wachome. Maana mimi nikaona labda juu askari wako area wanapita, hawezi choma. Mimi nikaona tu, yani dhamiri kaniambia nifunge kazi niende kwa nyumba. Lakini kabla nifike kwa nyumba nikaona watu wamekuja kwa group kuu wakishout NASA NASA NASA.
Kilichofuatia ni kundi hilo kuteketeza majengo yaliyokuwepo.
Sasa ilibidi nikate mabati tokee pande ya nyuma. Nikatoa wamama tena, nikakuta wamama wengine kwa ile room tulitorokea tena wamejifungia. Nikawatoa, nikatomboa nyumba ingine hii plot ya nyuma ndio wamama watoke.
It's so wrong, it's so wrong for people to come here, set fire. Na wanatuzingira tusitoke. Can you imagine? Wanatuzingira tusitoke nje.
Hakuna yeyote aliyepoteza maisha katika mkasa huu wa moto. Taswira sawa na hii inajitokeza katika eneo la 56. Mmiliki wa nyumba hii na jamii yake wanasemekana kuponea chupuchupu baada ya makazi yao kuvamiwa. Milango na madirisha ya chuma yaliwazuia washambulizi kuingia ndani, na waliposhindwa, uharibifu ukafuatia. Walinda usalama wamelazimika kuendelea kupiga doria tayari kwa lolote lile. Uwepo wao usiwapendeze baadhi ya wenyeji hawa ambao msimamo wao ni dhahiri. Kando na hasara ya mali, watu kadhaa wameripotiwa kupata majeraha mabaya kufuatia mapigano hayo ya jana. Wanaendelea kupata matibabu katika hospitali za humo jijini. Wenyeji wamenyoshea kidole cha lawama viongozi wa kisiasa na walinda usalama.
Kuna maafisa walikuja kusaidia the situation.
Maafisa walikaa sana kitambo wakuje. Usiku ndio walikuja na wakaanza kufyatua risasi juu ya hewa.
Baadhi ya wanasiasa kutoka maeneo ya magharibi wamekashifu tukio hilo. Wanatoa wito kwa wenyeji wa mtaa huu kuishi kwa amani na umoja. Wamewaomba wenyeji kukataa kugawanywa kwa misingi ya kikabila ama hata kisiasa.
Because this country is for all of us, and it's very bad when you see people fighting on a community level.
I want particularly to urge the community which I come from. We are known to be a peaceful people. Let us not get involved in things that will end up creating unnecessary damage.
Japo utulivu unaonekana, ni dhahiri kuwa uoga na hali ya taharuki zingalipo mtaani Kawangware, ambao ni mwenyeji wa jamii mbalimbali. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.